Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imeendesha mafunzo kwa maofisa utumishi na maofisa TEHAMA kutoka katika halmashauri na sekretarieti za mikoa ya Tabora, Manyara, Kigoma na Lindi waliokusanyika mjini Morogoro kwa ajili ya kujifunza ili kuendana na mabadiliko na maboresho ya mifumo ya mchakato wa ajira yanayoendelea hivi sasa. Mgeni rasmi katika mafunzo hayo alikuwa ni Kaimu Katibu wa Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma Bwana Innocent Bomani, ambaye aliwakilishwa na Naibu Katibu na Mkuu wa Idara ya TEHAMA Mhandisi Samuel Tanguye. Lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo maofisa hao kuhusu mchakato wa ajira ambao unaenda kubadilika na maombi ya ajira katika halmashauri na sekretarieti za mikoa yataanza kuombwa kupitia mfumo wa Ajira Portal, tofauti na hapo awali ambapo maombi hayo hayakuwa yakifanywa kupitia mfumo huo. Akizungumza katika mafunzo hayo, Naibu Katibu na Mkuu wa Idara ya TEHAMA Mhandisi Samuel Tanguye akaelezea juu ya changamoto zilizopelekea kufanyika mabadiliko hayo ya kimfumo.
Ndugu washiriki wa mafunzo, natambua changamoto mnazokutana nazo wakati wa kuratibu michakato ya ajira kwa kada ambazo zimekasimiwa kwenu. Mashinikizo kutoka miongoni mwa wadau wa halmashauri zenu ili kuweza kuwasaidia ni mengi. Pia tunatambua shida mnazokumbana nazo wakati wa upokeaji wa maombi ya kazi, wakati wa uandaaji wa orodha ndefu na fupi, namna ambazo vijana wengi wenye elimu kubwa wanavyoficha vyeti na kuja na vyeti vya ngazi za astashahada ili tu waweze kuajiriwa. Changamoto za recategorization kwa baadhi ya waajiriwa wapya na hivyo kukosa morali ya kazi kwa baadhi yao pale ambapo mnapowakatalia. Ndugu washiriki wa mafunzo, katika kutekeleza majukumu yake, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imefanya maboresho kadha wa kadha ili kuendana na hali ya mazingira ya soko la ajira kwa sasa. Kukabiliana na changamoto hizi, Sekretarieti ya Ajira inatumia teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuhakikisha Watanzania wanaohitaji kazi serikalini wanahudumiwa kwa misingi ya haki na usawa. Ndugu washiriki wa mafunzo, katika siku 4 hizi za mafunzo mtakazokuwa hapa Morogoro, wataalamu wetu watawapitisha katika mada mbalimbali zinazohusu michakato ya ajira na mtapata muda mwingi wa kujadili pamoja na kushauriana ili tuweze kuboresha michakato hii. Aidha, mtajifunza namna mfumo wa Ajira Portal ulivyosaidia kuboresha utendaji kazi wa taasisi na kupunguza muda wa kuendesha michakato ya ajira, kupunguza mianya ya rushwa, uwezekano wa kufanya upendeleo. Hivyo nawasihi kuhakikisha mnakuwepo muda wote wa mafunzo mkijifunza na kuelewa ipasavyo mada zitakazotolewa na wawezeshaji wetu.
Aidha, Mhandisi Samuel Tanguye akazungumzia kuhusu mfumo mpya wa ajira ambao umeshakamilika na jinsi utakavyofanya kazi katika kurahisisha mchakato wa usaili kwa wasailiwa hapa nchini.
Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda kuwakumbusha kuwa maelekezo yamekwisha kutolewa na Katibu wa Sekretarieti ya Ajira ya kwamba kuanzia Januari 2024 ajira zote zilizokasimiwa kwenu zitatangazwa kupitia mfumo wa ajira serikalini unaojulikana kama Ajira Portal. Mfumo huu utawezesha kufanya uchambuzi wa maombi ya ajira kupitia mfumo hatua na hadi hatua ya kuwapangia vituo vya kazi, kwamba the whole recruitment process ile tayari mnaweza mkaifanya kupitia mfumo, kuanzia kijana anavyoomba mpaka kumpangia kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wamefaulu usaili, hakikisheni mmeelewa mafunzo vizuri ili muweze kujihudumia wenyewe. Ndugu washiriki wa mafunzo, nikihitimisha hotuba yangu, naomba kuwafahamisha kuwa tayari serikali kupitia Sekretarieti ya Ajira imekamilisha mfumo wa kupima uelewa na ufahamu wa wasailiwa almaarufu kama Online Aptitude Test System. Mfumo huu utawezesha wasailiwa kufanya usaili wa mchujo katika mikoa au wilaya wanakotoka kupitia vituo maalum vyenye huduma ya mtandao ama internet. Lengo la mfumo huu litakuwa ni kuwaondolea adha mbalimbali wanazokutana nazo wasailiwa wakati wa kutafuta fursa za ajira. Hivyo kuanza kutumia mfumo wa Ajira Portal kuratibu michakato ya ajira ni mwanzo Wa safari ya kutumia mifumo ya TEHAMA katika hatua zote za michakato ya ajira. Tujipange kwa mabadiliko hayo.